Nakuhitaji juu nilinunua shamba na the owner hataki kunipea barua ya kuchange title. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa iko hivi wafuasi wangu, ambapo umenunua shamba na umesettle the whole payment na umeisettle as per vyenye ile duration mlikubaliana, alafu mwenyewe anakataa kukuchenjia title, ujue mwenyewe anafanya dhambi na anakosea, na mwenyewe anaweza kuwa sued in a court of law na akuwe charged. Kwa sababu ya nini? Kama wali draft a legally binding sales agreement, sales agreement inasemanga hivi, lazima party zote ziwajibike. Inakwambia the land buyer, mmekubaliana hii amount, lazima usettle the whole amount alafu with what duration. Kuna wale walipa mdogo mdogo, umesema shamba ya 200K, umeacha deposit ya 100, kila mwezi utakuwa unaweka kumi kumi mpaka iishe. As long as umefanya hivyo, ile part ingine nao lazima ikuwe na clause ambayo inaambiwa iajibike. Lazima wapewe deadline, waambiwe the land buyer atakapomaliza kulipa, we utapewa 90 days, utapewa 60 days, utapewa 30 days, ukuwa umetransfer legal possession kutoka kwako mpaka kwa the land buyer. So in such a case scenario, one precaution that we tunaweza learn kutoka hapo, ensure you always draft a sales agreement kutoka wakili. Sasa kampuni za mashamba, na tulisema tunawaheshimu, tunawapenda, they are our fathers, our relatives, huwa wanafanya hivi hapo kwa sales agreement wanaiacha tu ikiwa pande moja. We mwenye unanunua shamba ndio unaambiwa usipomaliza ni nini itakutendekea, lakini ile clause yenye wakili alikuwa amewaandikia that pia wao ukimaliza ni nini itawatendekea, wanga wamedelete. You get it? That is why I keep advising, do not sign sales agreement tu umepata chini kwa la kampuni, endeni kwa wakili wako. Pia usisign sales agreement na wazee wa kijiji, hapana, ama nani, enda kwa wakili hizi ili hizo terms zikuwe very clear. I think mfuasi wangu, kama uko na ile sales agreement ambayo iconfirm vyenye ilikuwa imeandikwa, kama ilikuwa imeandikwa this person can be sued. Hakuna vyenye inakubalika umeambia mtu unamuuzia shamba 400K, then aeke 300K, alafu hiyo ingine aseme atalipa 100 yenye imebaki atalipa kumi kumi mpaka amalize, then ukatae kuwajibika. Hapana, the nini, follow up and this person should be sued. Na akikuwa sued atasettle fines na damages, na hii sales agreement maybe hata inaweza declare null and void, na ikideclare null and void, ujue kuna clause ambayo inasemanga any party ambayo haitaajibika kwa chenye inafaa kufanywa inafaa kuandikiwa notice ya 2 weeks. After the 14 days sales agreement inakuwa null and void, na huyu mwenyewe anafaa kukurudishia pesa na fine ya maybe 30 ama 40% ya ile value ya shamba yenye mlinunua. Thank you.